Shida yenu mashabiki nyinyi mnapendaga kufananisha vitu. Yaani unataka ukimuona Diamond sijui kasimama na nani unaanza kumfananishia na Zuchu. Sasa huyu na Zuchu yo mnakosea, alafu mnakosea sana. Ndio maana kuna muda inabidi tu mjibiwe. Yaani kuna muda kuna watu wana comment za kero inabidi wapewe jibu yani. I don't know, but I don't like it at all. Mnakuaga mna maswali fulani hivi ya ugombanishi, yani ya utatanishi. Sasa haifai hiyo. Msiwe mnafanya hivyo, mnaboa bana. Sasa kuna huyo shabiki ame comment kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambao alipost a video clip. Hii ni nani leo? Ni tunasemaje? Promotion ya Mapozi Without an Eye. So kuna yule dada ambaye yuko naye kwenye video, right? Ya Mapozi. Huyu dada ni mrembo kweli kweli, yule ambaye wamevaa jezi ya Lakers. So kuna mtu alikuja kucomment ati huyu na Zuchu nani bora? Jibu alompa Diamond ni zito sana, lakini trust me amemchagua Zuchu. After all, amemchagua Zuchu. Okay. Karibu niko na Mtashi Motors. Hawa wako Akachube Road Makumbusho. Lakini Instagram pia wanapatikana. Dunia sasa hivi bana, mambo ni rahisi sana. Pita kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Mtashi_Motors. Ukikuta gari ambayo umeipenda na kuambia nenda mpaka Akachube Road pale, alafu apigie ndugu zangu kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Waambie mimi niko Akachube hapa, nataka kuja ofisini kwenu. Watakuja kukuchukua hapo uliko, wakakupeleke sasa kwenye showroom, wakuonyeshe mindinga ili wewe uchague unayoitaka. Na kumbuka ukichukua gari kutoka kwao wanakupatia usajili wa gari yako bure, wanakupa bima ya mwaka mzima bure, wanakupa fire extinguisher bure pamoja na triangle. Unataka nini ndugu yangu? Madonda ufukuze nzi? Vibaya hivyo bana. Ndio mambo mazuri ya kuyataka. Sawa? Sawa, sasa nilikuwa nakupa story ya Diamond Platnumz. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost hiyo promotion ya ngoma yake ya Mapozi Without an Eye. I like that. I like that. And then kuna mtu anaitwa Dakota_boxes. Yeye akaja ku comment hapa akaandika Zuhura na huyo bora yupi sasa? Akamtagi tena Diamond pamoja na kuwa ame comment kwenye page ya Diamond. So Diamond akaja kumjibu hapa Dakota Boxes akasema Zuchu ndio maana yupo ndani. Lakini ili si jibu baya, lakini kuna namna mnamkata bana. Sasa mtu yuko ndani ndo mpenzi wake, mnaanza kumuuliza huyu na huyu yupi bora. Hizi ni kazi tu bro. Hizo assumptions zenu msizifanye zikawa reality, mnakosea. Trust me, mnakosea. So Diamond amemchagua Zuchu bana. Alafu sio kumchagua, ni katika kuwaweka sawa nyie, kwa sababu alishamchagua tangu alipoamua kumtangaza kwamba ni mpenzi wake. So put some respect on someone's decisions. Okay? No doubt. Yani mtu akimchagua mpenzi wake, waache waende, ndo ndege wafanana nao, waache waruke pamoja, waelekee uelekeo mmoja. Sijui ninaeleweka. Anyways, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Bye bye.